Tuliona jinsi ambavyo bidada ZUCHU aliweza kutujuza kwamba na yeye atadondosha ngoma baada ya Harmonize kuweza kuachia zile ngoma hashtag Attitude Remix, lakini pia na Tuvushe, unaona ambayo ile hashtag Attitude Remix ilikuwa inajulikana kama Kazi Iendelee. Sasa tukaona namna ambavyo Salam SK ameweza kuchati na ZUCHU, na ZUCHU naye akaona isiwe kesi kivile, kama naye anaweza afanye kwamba akashare na sie posti, akaweza kuscreenshot chatting ya kwake pamoja na bosi wake, tunamzungumzia Salam SK, akatuvujishia akatuonyesha kabisa kwamba amezungumza kwamba inatakiwa basi ahakikishe kwamba naye anadondosha ngoma kesho yake. Hapa tunaongelea ile siku ambayo Harmonize aliweza kudondosha zile ngoma mbili. Sasa alivyoweza kudondosha, ambayo ilikuwa ni tarehe juzi kati hapo. Sasa Harmonize akaweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo anafanya kazi, lakini vile ambavyo amejitahidi mpaka amefika hapo. Lakini kwa upande wa pili ZUCHU pamoja na bosi wake akatuvujishia SMS ambako alituwekea bla, lakini akatuonyesha tu message ambayo alimjibu bosi wake, akamwambia okay, ambako alikuwa amemsave kama boss Mendes, akamwambia wiki ijayo utoe wimbo, alafu akamjibu sawa. Baada ya hapo akaja akaandika mabosi wakisema mi nani nipinge kwamba wiki ijayo, so ni kuanzia leo. Lakini message hii aliweza kumtumia Jumatano, naye ZUCHU akaona sio kesi. Siku mbili zilizopita, ambayo ni ile siku ambayo Harmonize ameweza kuachia ile ngoma, mimi nazungumzia Jumamosi, akaweza basi kuweka hiyo status kwenye Instagram page yake, akaandika na caption hiyo ambayo inaambatana na hiyo caption na picture ambayo alikuwa ameibandika. Sasa Salam SK akaja akamwambia wapi chumvi sasa, afu akaweka viemoji vya moto. Lakini hakuishia hapo, leo tena akaamka. Baada ya kuamka akatupa kionjo cha video fulani vila kibabe, alafu yeye akatuambia kwamba tarehe 15 mwezi wa 6 2021, kesho hiyo ataachia ngoma, alafu ngoma yenyewe itakuwa ni balaa kwa sababu inakuwa ni hashtag nyumba ndogo. Lakini pia akasisitiza kwamba wenye umri chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kuangalia hii ngoma. Ndivyo ambavyo amezungumza. So hichi cha leo anatuletea kuhusiana na nyumba ndogo. Nyumba ndogo anaonekana mwenyewe kama ndiye ZUCHU mwenyewe ndiye nyumba ndogo, and that's why akaweza kutudondoshea basi hicho kibao, lakini ametupa tu kionjo na mfano wa jinsi ambavyo hiyo video itakuwa iko bomba ile balaa. E bana, mimi nimekusogezea kuhusiana na kionjo cha video ambayo ataachia kesho ZUCHU kuhusiana na ngoma yake mpya hashtag nyumba ndogo, na namna ambavyo pia wameweza kufanya wao kama wao, means kwamba hii inatupa maana ya kwamba labda wameamua basi hii posti, lakini pia na kile alichokifanya Harmonize, basi Harmonize aweze kuona kabisa ya kwamba hataki kushindana tena na Diamond Platnumz, so anatakiwa ashindane na ZUCHU, and that's why alifanya vile baada ya Harmonize kusema kwamba ana release ngoma, akaweza kurelease ngoma Jumamosi, lakini ZUCHU naye akaweza kutupostia hiyo caption hiyo hiyo siku, akatueleza ya kwamba naye ameambiwa atoe ngoma wiki ijayo. Na haya yote watu wanazungumza kwamba maybe hiyo inatokea ili waweze kuzima upepo wa ngoma ambazo zimetoka kwenye Konde Music Worldwide. Lakini sisi hatuna la kuzungumza sana, tunachotaka ni kazi, kazi iendelee, tuone vitu vingi ambavyo vinafanywa na wasanii, alafu sisi tutafanya kupush na kusikiliza hii imekaa mkao. Je, vipi kuhusiana na producer ameplay part yake? Je, sound naye hivyo hivyo kawaida, na pia mwana moja kati ya mtu ambaye ameweza kuandika mashairi, tunasema mwanashairi, atatueleza ameplay part yake, na sisi tutakuja na comment zetu, na ndio itatupa sasa wasaa kuweza kutazama na kujua zaidi nini ambacho ameweza kufanya ndani ya hiyo video ambayo ataidondosha siku ya kesho. Na mimi sitakuwa mbali, nitaendelea kucheza na mic yako, lakini pia nitaendelea kucheza na masikio yako na macho yako ili tuweze kujua kwamba umeona nini, na mimi nikueleze nilichokiona, nilichokisikia. Amefanya vizuri, na kiukweli ngoma itafanya vizuri kuliko Sukari, ama Sukari itakuwa nzuri kuliko hashtag nyumba ndogo. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.